Lakini kunayo fursa ya mambo mengi akiwa ndani ya nyumba.
Ndio, ndio.
Ndani ya nyumba hatuwalishi tu, yani hawakai na kula na kulala. Hapana, kuna activities za kijamii wanazifanya, kuna mafundisho wanafanya.
Na kujifunza.
Tunafahamu sasa hivi moja kati ya changamoto kubwa ambayo tunapambana nayo Tanzania ni pamoja na afya ya akili, matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo na sisi pia tumeona kunayo sababu ya vijana wengi kuwapeleka huko kwenye kujua elimu ya afya ya akili. Ukitazama takwimu ambazo naongea haraka haraka, ndani ya vijana 10, vijana 4 wana matatizo ya afya ya akili. Ndani ya vijana 4, kijana mmoja ana shida ya afya ya akili. Ukipiga mahesabu hapa vijana tuko wangapi?
Humu ndani eh?
Ukaanza kuhesabu tuanzie upande gani? Tuanzie upande wangu wa kushoto kwenda upande au tuanzie upande wangu wa kushoto kwenda kulia na vitu vingine.
Na bahati nzuri PM, mtu mwenye afya ya akili hajijui, anaweza kumwambia mwenzake.
Yeah, of course. Yes.
Kwa hiyo tunaye kule pia.
Ajijui. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo hayo, lakini pia tutawapeleka wataalamu ndani ya nyumba wa ujasiriamali. Sawa, kuna watu ambao wanatamani wakitoka kule zile fedha wakazifanyie nini? Zile pesa ambazo wamepata akafanyie nini?
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wa ujasiriamali wataingia kwa ajili ya kutoa mafunzo, lakini kuna socialites. Kuna watu ambao wanaingia kule wanataka kuwa watu maarufu au akienda tu kule atakuwa maarufu tayari.
Ndio.
Sasa ule umaarufu wake akishatoka nje afanye nini? Tutatafuta watu maarufu ambao ni vipenzi vya watu wengi, vijana waingie mle ndani wawaambie namna gani ambavyo wao wanapambana na huo umaarufu wao mtaani, ili akiingia mle ndani akitoka asije tena akachanganyikiwa. Sio, umeelewa vizuri? Hizo ni baadhi tu, viko vitu vingi, tungekuwa na muda tungeeleza vingi, lakini viko vitu vingi sana ambavyo vinaenda kufanyika.
Okay.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.